Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado ni mazito kweli kweli, vitu bado ni vingi ambavyo vimeweza kuzungumziwa hapa, na hii yote ni baada tu ya BABALEVO kuwa bwana ametoa ukweli wote kwamba kwa nini waligombana, kwa nini HARMONIZE aliweza kumkwida BABALEVO. Nadhani nimeshakusimulia kisa chote. Kwa hiyo hapa Ostaz Juma na Musoma, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Ostaz Juma na Musoma. Baada ya Ostaz Juma na Musoma kuwa amekuja na kuandika jumbe ambazo kiukweli kwa namna moja au nyingine zimeweza kuibua vitu vingi sana, ambapo Ostaz Juma na Musoma ujumbe wake wa kwanza anasema kwamba BABALEVO, nina imani umetafuta sana trending huko uliko, lakini umeikosa. Sasa unatafuta trending kutoka kwa HARMONIZE. Maana huyo HARMONIZE ndiyo wa kuwatrendisha watu sasa. Anasema kwamba kumbuka, wewe ni binadamu na wewe umewasema vibaya watu wengi sana na umewakosea vile vile, lakini haujashtakiwa wala kulalamikiwa. Usione kutochukuliwa hatua ukadhani hauna makosa ama mapungufu. Anasema kwamba unayo, tena unayo sana tu. Naona huko kwenu jambo la mahakamani limekuwa ni kama wimbo, maana naona kama sheria imeundwa kwa ajili yenu. Unaongea maneno ya kumdhalilisha mtu na kumkejeli, unaona kwako ni sawa, kwa nini usipigwe? Anasema katika maneno yako umesema yule tajiri alipopata pesa HARMONIZE akawa anamfuata, walinzi wakamzuia. Ila yote ni kutaka kumshusha na kumvunjia heshima mtu ambaye ameshawazidi kwa kila kitu. Na ukadai kwamba yule tajiri hamjui HARMONIZE bali anakujua wewe. Sasa umeona haya ndiyo maneno ambayo yalisababisha mpaka ukakunjwa na si vinginevyo, maana wewe unadharau sana. Hii tabia ya kujifanya mduanzi ni tabia mbaya sana. Hebu kumbuka mangapi umeyafanya na umenyamaziwa tu na maisha yanaendelea. Na ukasema na kusema kwako kama HARMONIZE alikuwa amekunywa sio sababu ya kufanya watu wamuone kwamba jamaa alikuwa amelewa. Mangapi tunajua huko kwenu mnayafanya na makubwa zaidi kuliko hayo ya HARMONIZE. Na anasema nakwambia tu, kumbuka kuna leo na kesho. Haya ndugu yangu, nakutakia trending njema. Lakini pia akaja akasema Silent Ocean, GSM Mall pamoja na GSM Home Tanzania. Anasema mnawapa watu pesa za kwenda kucheza kamari na hali ya kuwa kamari ni haramu, ameiharamisha Allah na hali pia mnajua maskini wapo misikitini na makanisani wanalia shida na njaa. Nyinyi mnakaa na watu ambao wanacheza kamari na mnawapa watu kazi ambao wakipata pesa ni kwenye makasino na kamari. Allah mtamjibu nini siku ya Kiyama? Kumbuka ya kwamba kabila la Uarabu ni kabila tukufu sana, sababu Mtume Muhammad alikuwa Mwarabu. Hebu tumieni hiyo nembo ya Uarabu kukaa na watu wanaofanana na ninyi kimaadili. Hizo pesa za kuwapangia watu, hizo pesa za kuwagawia watu wakaenda kucheza kamari, kwa nini msizitumie kujenga madrasa na misikiti? Anasema kwamba mnakaa na watu ambao hawawezi kuwapatia ninyi ushauri wowote kuhusu Allah. Mnaacha kukaa na watu ambao watawaelekeza njia ya Allah na nini mnatakiwa kufanya katika mali zenu, kama kutoa zaka ambayo ni wajibu katika dini. Allah, Allah, muogopeni Allah kwa kuwapa watu pesa ambazo mnajua wazi wataenda kuchezea kamari. Kuna wanafunzi wa chuo cha Kiislamu kiitwacho Shamsul Maarifa kilichopo Tanga. Anasema kwamba wanasoma kwa tabu, wanalala chini, wanakosa hata chakula. Anasema kwamba wanasoma Qur'an ili wamjue Allah. Anasema nendeni mkawape msaada watu kama hao. Anasema kwamba ndio mtatakasika zaidi. Anasema kuliko kucheza kamari na warevi. Mwisho wa siku wanapigana na kupelekana mahakamani. So baada ya kusema hivyo, kiukweli komenti za waja ni nyingi sana. Pia akaja akasema kwamba Ostaz Juma ulichokisema kashasema amekunjwa, video ipo mitandaoni. Anasema kwamba kumkunja mtu si kumpiga, Konde angempiga kwamba katikati ya macho kabisa.
Yakaja akasema kwamba kweli nimeamini ukiwa nje ya mchezo inauma sana. Yaani kwa sasa Ustaz Juma na Musoma imebaki historia tu kwako, zama zako zimeshaisha, kaa kwa kutulia. Yakaja akasema kwamba mbona shairi kubwa sana mzee, kama barua, ulikuwa unalenga nini? Maana hata faili lako lipo bado. Yakaja akasema kwamba ipo siku Mungu atawaadhibu hawa wote, konde moja wao ni 10,000. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba Ustaz Juma na Musoma unazeeka vibaya sana, unasapoti ujinga kisa tu una chuki binafsi na Diamond Platnumz. Sometimes kubali ya Mungu ni mengi. Akaja akasema Baba Levo katumwa na aliyemtuma mpaka sasa washagombana, kakosea masharti, hajamtuma akafanye fujo. Akaja akasema kama unayajua ya Wasafi si uyaseme, unayafumbafumba ya nini we mzee? Kwa sababu kwamba kama wewe unavyotafuta trending sasa hivi kwa Baba Levo, wewe mkubwa bwana, ana ila akili empty. Akaja akasema kwamba Baba Levo acha tabia za kike na wewe sasa unamtishia nani mahakamani? Anasema kwamba ni mambo mangapi ya kishenzi umeyafanya lakini hawakupeleki mahakamani. Akaja akasema acha njaa, kama uko usafini hakuna hela toka, sio kuanza kuchafuana kwenda mahakamani kwa ajili ya njaa tu. Akaja akasema pia kwamba kaka, kama hajaelewa na hapo inatosha, hongera sana kwa ushauri. Akaja akasema unajua kuna umri bwana, ukifika unafaa kuacha utoto, unakaa na kusoma vitabu vya dini. Akaja akasema toa ujinga wako hapa, hakuna unachoongea hapo, hayo yote ni makasiriko binafsi. Kwa sababu kwamba kumbe unajua alimkunja, hebu muache awajibike kwenye sifa zake ili yeye ajione kwamba ili yeye aonekane anamuweza kwa kilo za na uzito na uwezo. Anasema kwamba tofauti na urefu, ila gara kwamba ila gara ni fara tu. Sijui ana maana gani huyo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.